Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Sababu tano zinazopelekea wanandoa kuchokana mapema. Wilayani Handeni mkoani Tanga kuna kabila moja la Wazigua huwa wana usemi wao, kipya kinyemi, yaani kipya kina thamani. Lugha hii hutumiwa zaidi hasa kwa wanandoa wawili pale wanapokutana kwa mara ya kwanza. Wanapeana thamani ya kwanza kwa kuwa karibu kimapenzi na kimahaba. Kwa baadhi ya wanandoa, hali hii huwafanya kuwa muda tu na baadaye huchokana na kupelekea kila mmoja kuishi na mwenza wake kwa mazoea. Na saa nyingine hutokea tamaa ya mwili, hawa wajisogeza na watu wa nje zaidi, na saa nyingine hupelekea kugombana na kuachana. Famasia yako ya furaha ya ndoa inakupa sababu tano zinazoweza kuwa chanzo kikubwa kwa wanandoa hawa kufikia mahali hapo. Jambo la kwanza, kuingia kwenye ndoa bila ya kuwa na elimu ya ndoa. Hii ni katika sababu ya msingi ambayo hupelekea wanandoa kupunguza upendo baina yao, kwani kwa kawaida hata mboga ikipikwa bila viungo huwa inakosa ladha halisi inayotakiwa. Hivyo wanandoa kuonana au kuoana bila kujua misingi ya ndoa kwa wenzi wao, majukumu na haki za msingi za wanandoa wawili kabla ya kuoana, hii ni katika tatizo litakalopelekea kuchokana mapema. Ni vyema kabla ya kuingia katika taasisi hii muhimu ni kusoma masharti yake. Jambo la pili, kuchaguana kwa sababu zenye kutoweka bila kurejesheka. Kuchaguana kwa sababu zenye kutoweka bila kurejesheka. Dini yetu imetuhimiza kuchaguana wanandoa kwa misingi ya dini, kwani dini ni hazina ambayo inaweza kuhifadhika na kurejesheka pale inapotoweka kwa uwezo wa Manani katika njia tofauti. Wengi katika waoaji na waolewa huchaguana kwa misingi mingine ikiwemo uzuri ambao huweza kutoweka kwa mtu, kupata ajali au kuzeeka, mali ambayo huweza kufilisika, kazi ambayo huweza kukosekana. Hayo yote yanapokosekana ndipo hupatikana sababu kwa wanandoa ya kuchokana mapema. Jambo la tatu, wanandoa kukosa ubunifu wa nyongeza za mahaba. Ndoa ni kama bustani ambayo inahitaji kunyweshewa maji kila wakati ili istawi vizuri na kunawiri, na ndiyo maana kwa wanandoa wanatakiwa kuwa wabunifu katika kuamiriana wao na wao, kuvumiliana wao kwa wao. Ubunifu huu upo katika nyanja tofauti ikiwemo maneno mazuri ya kimahaba, surprise za mara kwa mara, kupeana pongezi kwa kila kazi hata iwe ndogo kiasi gani. Hii likikosekana huwafanya kuchokana mapema kwa sababu ya mazoea katika vitu vilivyopo visivyoongezwa. Wanandoa kulipuuza tendo la ndoa. Hakuna ndoa bila tendo la ndoa. Faragha hii ni muhimu kwa vile mwanandoa wa kweli, mwanzo wa ndoa hususan katika fungate, wawili hawa kila mtu anahimizwa kumtazama mwenzake kimatamanio. Gogoro la kuchokana linakuja pale wapendwa hawa wanapoacha kuridhiana, kulithaminiana swala hili na hasa kuishiwa hamu kulitokana staili za kuliendea swala hilo zilizozoeleka. Yaani hapa tunazungumzia kuwa mbunifu katika tendo la ndoa. Sio kwamba staili basi ikiwa ni hiyo hiyo siku zote unataka staili hiyo hiyo moja. Kuwa mbunifu katika tendo la ndoa, kuwa mtu wa kubadilisha staili mara kwa mara. Tumeruhusiwa katika dini yetu kuingilia kimwili kwa staili zozote bila kutumia tupu zilizoharamishwa. Hivyo ni jukumu la wanandoa kujifunza mifumo tofauti ya tendo hili ambayo itamfanya kila mmoja wao awe na hamu ya kulihitaji. Staili moja husababisha kuchokana mapema. Majukumu ya kifamilia. Pamoja na kuwa ndoa inakabiliwa na baadhi ya mambo ili iweze kustawi vyema, mfano kazi, ulezi wa watoto na majukumu mengine, lakini ni jukumu la wanandoa kujua kuwa muda wa kukaa pamoja kama wenza na sehemu ya majukumu yanayopaswa kupewa kipaumbele. Cha kwanza, majukumu mengine Yasiathiri jukumu la msingi la kukaa pamoja, kwani kuwa kwenu pamoja huleta hisia za upendo na mahaba. Kuchokana husababishwa na kutokuwepo pamoja. Ni matumaini yangu kuwa wanandoa watazifanyia kazi sababu hizi muhimu ambazo kwa kiasi kikubwa hupelekea ndoa zetu kuisha hamu mapema na kupelekea hata kutengana. Haya yote ni makosa yetu sisi wanandoa. Ndoa ni tamu sana. Je, unakubali hilo au unanikataria? Basi naomba utoe comment zako hapo chini, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi.